ZumaridiNews TV.
Uwanja vita, anaingia kwenye uwanja wa mapambano. Fungua roho yako na umshangilie yeye, ndiye anaingia mahali hapa. Shangilia leo, hapana jina we. Unamshukuru Baba kunipa nafasi na fursa ya kusimama mahali hapa kwa muda wote. Naamini ni yeye ameniwezesha, lakini kwa wakati huu nichukue fursa kumkaribisha yeye jemedari wa majemedari ili apate kujigawa ndani mwetu kadri jinsi apendavyo. Kwa hiyo kabla sijasema karibu, naomba wewe uliye kanisa, shangilia kabisa kwa furaha, shangilia hiyo shangwe ya kumpokea Mungu wenu Mfalme Zumaridi. Karibu baba yetu, karibu muumba wa vyote, karibu jemedari wa majemedari. Shangilia, shangilia.
Amen. Amina kabisa.
Karibu baba.
Naomba tukae. Asante mtumishi. Ainuliwe mfalme. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, utumishi wa Mungu, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kwa neema yake, upendeleo na utukufu wake Mungu kunipa kibali. Bwana Mfalme Zumaridi, naomba nikufundishe kwa uzuri kabisa. Mungu anatafutwa kwa bidii, kwa sababu aliyekufunga amekufunga kwa bidii. Umeelewa? Aliyekufunga amekufunga kwa bidii, kwa juhudi mpaka kafaulu. Na aliyekufunga sio mmoja. Amina, haleluya. Sio huyu, sio mmoja anayekufunga, ni wengi, na wengi waliokufunga wamekufunga wote kwa bidii, sio kwa mchezo, kwa bidii. Sasa kama umefungwa kwa bidii alafu mtafute Mungu kwa uzembe, utakufa maskini. Ukifunga kwa bidii, kwa juhudi na bidii, lazima na kwa Mungu uweke bidii. Atukuze mfano. Lazima na kwa Mungu uweke bidii ili umuone Mungu, ili Mungu achukue hatua ya kufungua. Sio ufungwe kwa bidii alafu kwenye ufunguo wako ufanye uzembe. Atukuze mfalme Zumaridi. Ukifanya uzembe kwenye ufunguo, hautauona ufunguo. Utasema Zumaridi ni muongo, Zumaridi hakutapeli tu huyu, Zumaridi hakuna chochote. Mimi sio tapeli, sina utapeli ndani yangu hata mmoja. Sijawahi kutapeli mtu, na simamia yangu kwenye haki na kweli. Apewe sifa mfalme. Tunaanzisha safari hii ya kuomba kwa sababu ya kitu fulani ambacho tumenyang'anywa kwa muda mrefu. Sasa wewe aliyekufunga hakuvunjika moyo, alijitahidi mpaka kafaulu kuweka kibindoni wewe. Sasa na wewe unapaswa umtafute Mungu mpaka uhakikishe haki yako inaonekana. Haki yako inaonekana kupitia nguvu ya Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hapana mchezo. Tumeshauonja wema wa Mungu. Tumeuona wema wa nini? Wema wa Mungu tumeuona. Kwa hiyo lazima tuweke bidii ili tuzidi kuona wema wake zaidi na zaidi. Atukuze mfalme zaidi. Atukuze Mungu wetu chini ya juu. Tumeona maajabu, tumeona matendo, tumeona uzima watu wanapona, tumeona mambo makubwa mengi kwa macho, sio kusimuliwa, sio kama kwenye ibada za kule hauoni chochote, lakini kila Jumapili upo na hakuna chochote ambacho unakiona wewe ambacho Mungu amefanya. Au mliona? Hakuna. Kwa tulibaki kuabudu kama liturujia, mazoea, lakini hakuna chochote kinachokutambulisha huyu ni Mungu kwamba amefanya hiki. Hakuna.
Lakini hapa ainuliwe mfalme ZumaridiNi mamlaka Bwana. Kwa hiyo unaabudu kama liturujia. Sasa sisi hii imani hatutaki kuabudu kama liturujia, yaani kwamba mazoea na abudu, hiyo haitakiwi. Haitakiwi kama nasali kama tu mimi naenda Jumapili nasali natoka, Jumamosi nasali natoka, naingia msikitini nasali nakubali nabulia majini. Hamna hiyo hapa. Hapa ni moto kwa kwenda mbele. Moto. Moto hakuna kuupoza. Hakuna kuupoza. Tukiupoza shetani anashangilia. Na uponyaji unapoa, unapoa. Na uzima unapoa, na ulinzi unapoa, na baraka zinapoa. Hatukuja mfalme ZumaridiNi. Omba. Amwombaye Mungu lazima muone. Ukimtafuta Mungu lazima Mungu muone. Aliyekufunga ni ibilisi, ni shetani, ni shetani wa kuzimu, na aliyekufungua ni wa mbinguni wa juu, na aliyekufungua wewe. Ainuliwe mfalme ZumaridiNi. Wewe kama utaridhika usipokuja kuomba, basi umeridhika na maisha ulionayo. Umeridhika, lala mama, lala, lala baba, lala, kumbatia mto, lala. Umeridhika. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia mnashindwa kuomba na mimi hata lisali moja jamani. Hata lisali moja mnashindwa kuomba. Ina maana kwamba maombi yanahitajika. Maombi ndio yanamfungua mtu aliyefungwa na ufalme wa giza. Maombi yanamfungua mtu aliyeshikiliwa na ufalme wa kuzimu. Maombi. Atakuja ufalme wa ZumaridiNi. Mungu wanapokuja wagonjwa hapa tunaona kwa macho. Mungu anapowaponya hapo anatuambia sisi kwamba angalieni nguvu nilionayo mimi Mungu. Hapo anatuambia. Anapokuja mgonjwa anasimama hapa mbele yako, unamuona alivyo mgonjwa, unamuona. Halafu anakuja kupona tena mbele yako, unamuona. Hapo Mungu anakuambia kwamba niangalie mimi Mungu nilivyo na nguvu hapa. Sasa je, kwa nguvu hii ambayo naponya wagonjwa kiasi hiki, je, ukiniomba mimi Mungu, kanitafuta mimi Mungu, utakunyima haja ya roho yako? Kama nafungua wagonjwa napona, ukiniomba mimi Mungu ukaja hapa kwenye maombi, nitakunyima haja ya roho yako? Ni kwamba hawezi kunyima. Kuna watu wameshaanza kuleta shuhuda za baraka huku, wameshaletea shuhuda. Kuna mtu hapa Geregori ameletea ushuhuda wa baba, haya maombi yani siachi. Ni sasa hivi nimeshanunua mabati 100 Msauzi. Maombi wiki 3. Maombi wiki ngapi mtumishi? Wiki 3. Tayari. Alikuwa amejenga nyumba imekaa kwenye boma si miaka mingapi. Haiishi nyumba. Ipo kwenye boma tu. Haiishi. Lakini ameanza maombi haya wiki hizi tatu, ni tatu. Tatu. Kaniletea ushuhuda kule, baba, nimenunua msauzi mlango. Tayari mabati 100. Nikamwambia mabati utayaezeka mpaka utayaachia. Mabati 100 bwana mengi mtumishi wa Mungu. Nyumba iliweka vitatu utayaachia. 100 ameshanunua mabati wiki 3. Milango inafunga ta ta ta, mipenyo ya baraka anapata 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 anapata. Yale haya. Ainuliwe mfalme ZumaridiNi. Haya yanatoa giza. Unaposikia toa toa giza giza toa giza. Unapiga maitoka. Linatoka. Kikubwa unapoingia kwenye maombi, unatakiwa ufahamu wote utulize kwenye ile eneo. Sio unaomba huku unawazia mke nimemwacha. Sasa hivi nilikuwa nafanya hiki. Unaomba unawazia. Ni kweli unaomba huku unawazia labda kitu fulani. Unawazia sasa hivi labda nimelala au unawazia. Hautakiwi kuwazia chochote wakati wa maombi. Akili yako unaiseti kwenye hilo eneo. Unaiseti hapo hapo mpaka unamaliza maombi. Hapo ndipo Mungu Baba anapopokea maombi yako. Wakati wa hoja anakipokea, wa kuvunja.
Utumishi wangu, aidha katika maisha yangu. Nimuone Mungu akimfungua katika maisha yangu, katika karama zangu, katika kazi zangu, katika vyote. Nimuone Mungu wa Zumaridi, nimshuhudie. Alafu unakuja kwenye maombi, umeweka hilo hapa, unakuja kuomba. Wale nje, Mungu asikuone. Upige baridi yote, tunapiga tunakoa, tunalala tunakoa hapa, Mungu omba asituone. Yaani asituone Mungu. Maombi yenye nguvu kiasi hiki ambayo hatujawahi kuyaomba. Sio maombi hivi. Hatujawahi kuomba maombi yana nguvu kubwa kama haya. Hatujawahi. Tangu maombi tumeanza kuyaomba, jamani, hatujawahi. Halafu kwamba eti Mungu asitujibu. Tuna nini naye sasa sijui. Omba, jitoe. Jitoe kabisa, jitoe. Huyu ni Mungu. Na kama ni Mungu, chukua hatua ya kujitoa. Ni Mungu. Mungu anakuja anatenda, tunaona watu wanapona wanaenda tu. Tunaona watu wanakuja wanapona, huyo anaenda. Wanapona hao wanaenda. Hasa huyu Mungu tunamtumiaje labda? Tunamtumiaje Mungu anayeponya watu kiasi hicho? Hiyo nguvu inayomponya huyo inashinda mimi kuniponya upande wa maisha yangu. Inashinda kuniponya upande wa afya yangu. Inashinda kuniponya upande wa karama yangu iliyokufa. Inashinda kuinua baraka zangu zilizolala. Hiyo nguvu iliyomfungua huyo. Ni kwamba anakuwa huna nini? Huna ule uhalisia. Unaenda mkumbo. Acha mkumbo. Toka kwenye eneo la mkumbo, jisimamie kama wewe. Nataka mpaka Mungu nikuone. Nikuone Zumaridi, nikuone. Nimejitolea mwaka sasa huu mwezi wote napiga kwata hapa. Mpaka mwezi wa 7 niko hapa. Nataka nikuone. Unamng'ang'ania. Na yeye hataki chochote, nikiangalia zote nilipe. Aliye mfalme zaidi. Huku umeacha mabaya. Huku akili yako umeseti kwake. Sasa umefungwa na uchawi. Utafungwa na hospitali. Utafungwa na daktari. Umefungwa na uchawi. Utafungwa na nguvu ya daktari. Utafungwa na nguvu gani? Si ni nguvu ya Mungu? Umefungwa na uchawi, utafungwa na nguvu ya Mungu. Una matatizo ya kibinadamu ya afya, utafungwa na daktari. Una matatizo ya kufunga nguvu za giza, utafungua na nguvu ya Mungu kupitia kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Apewe sifa mtawala. Kila mmoja ajipiganie mwenyewe. Wewe ndio una uchungu wa maisha yako. Wewe kama wewe ndio una uchungu na maisha yako. Na kama una uchungu na maisha yako wa kukufungua ni Mungu. Lazima una uchungu katika eneo la kutafuta uso wa Mungu ili Mungu akuone. Na yule mfalme Zumaridi, Mungu hawezi akamwona mzembe. Mungu anamuona mtu anayejitoa, anayechoka, anaachwa, anakuwa chakula cha shetani. Kuchoka hakupo, hamna kuchoka. Atukuzwe mfalme. Hakuna kuchoka. Mungu wa Zumaridi ni Mungu jamani, anawatokea watu wako wapi, wako mbali. Huyo dada wa Kenya aliambiwa na Mungu, hanijui, simjui, hapa hapajui. Lakini Mungu sasa ameniweka mpaka hapa. Na akasimulia hapa, akashika maiki. Sasa na akaambiwa huyu ndio Mwokozi. Sasa unataka nini kingine? Mkenya hanijui sura, hanijui. Lakini baada ya kupewa ushuhuda wa Zumaridi alilala akaona. Kwanza akaona mashaka. Mungu akamfunulia, wewe toa mashaka, mimi ndio Mungu. Na akawasikia na watu wanaimba hosana, niko juu ya farasi. Sasa unataka mtafute Mungu yupi tena? Yupi? Nipo bebwa, niko juu ya farasi na vazi jeupe limetanda, na niko mkubwa, niko unatembea dunia yote, mpaka weupe na weusi wanaimba hivi, wanaimba hivi, hosana. Baadaye akasikia sauti, huyu ndio Mwokozi. Sasa Mkenya sio wa kanisani, sio maono ya watu wa kanisani, maono ya watu Mkenya. Hata hajui maana ya mahubiri ya Zumaridi, hajui. Sasa kama Wa Kenya anapo habari ya mfalme Zumaridi. Sasa wewe ulioko mahali hapa ndio paswa uwe na bidii ya kutafuta, uwe na bidii. Mimi niko hapa, Mungu wako niko hapa. Haleluya. Hakuna kuvunjika moyo, bado tuko duniani, bado tuko duniani, na jamaa yupo duniani. Shetani hajatupwa jehanamu, bado hajafukuzwa, hajalipuliwa, yupo. Na Mungu naye kashuka, yupo. Kwa hiyo lazima tuweke msimamo hasa, nyota zetu zirudi. Nyota ndiyo mafanikio ya mwanadamu, nyota ndiyo maisha ya mwanadamu. Nyota ikienda, umeenda, kumeisha wewe. Utahangaika mpaka utazeeka. Utajikuta umeingia kwenye uzee miaka 70 wala chochote. Kama kina mzee Kaiza kufika hivi. Umefika mpaka miaka 70 hivi ya kitu. Umeshikiliwa. Hasa ukifika kama mzee Kaiza. Si habari inaisha. Sasa bado wewe ni kijana. Bado ni kijana. Unatakiwa uililie nyota yako. Mungu ni mwaminifu, tena ni mwema. Aombaye upewa, amtafutaye Mungu lazima amuone. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Lazima tumuone Mungu. Mimi nione Mungu. Mimi bado nilikuwa na maisha ya ziki kabisa. Mbona nimemwangalia Mungu mpaka nimemuona ni maisha yangu. Mbona nilikuwa na maisha yani yale yale ya sijui kama kuna mtu ana maisha kama nilikuwa leo. Labda wamo. Nani alishakuwa haja siku 5 kwake? Nyosha mkono kanisani huko. Siku 5 nyosha. Uyala njaa, asipojala, tena ujala, usipojala. Asipojala, tena ujala unakunywa maji tu mpaka siku 5. Yaani zikifika siku 2 ukata moto, ni kufa na kuzikwa. Nyosha mkono sasa. Sasa kumbe hamna. Kumbe hakuna ambaye ameteseka kama mimi. Hayupo. Kama siku 5 hujafikisha, kumbe hayupo. Sasa mimi niliyefikisha siku 5 njaa na nanyonyesha. Lakini angalia sasa leo Mungu alichonitendea. Angalia Mungu alichonitendea. Hapa nimependewa. Na kula nachotaka, navaa nachotaka. Na kula nachotaka, navaa nachotaka, na lala nyumba nayotaka. Nikiambia ndani ya shisha. Nikiambia nini nikilema na lala. Nikiambia nilale kanisani pale natoa, tokeni mimi nilale kanisani hapa ni kwangu. Nikiambia ni shisha nalala. Nikiambia nikae chini nalala. Nikiambia nilale hapa nalala. Lakini ni mtu ndiye kulala njaa, nashinda njaa, maisha magumu na ni kwa muda mfupi. Sio kwa muda mrefu, muda mfupi, miaka 10 tu na kitu. Muda mfupi. Kwa sababu ya kumng'ang'ania Mungu. Sio kwa sababu wewe labda kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe unaweza kuwa Mungu lakini ukamchi Mungu usimtumie. Ukafanya maasi kwenye mwili wako, Mungu asikutumie. Ukawa mchafu, Mungu asifanye kitu kwako. Baraka zake Mungu akajificha, akakupatia mgongo umuoni kwa sababu ya uchafu ulionao. Hata kama iko ndani yako, unafunikwa na giza. Unafunikwa na giza. Mwanga wa Mungu huoni, wala nuru ya Mungu huioni. Mungu anajificha au anaondoka kama kwa nani? Kwa Adamu. Mungu kwa Adamu aliondoka kwa sababu Adamu alitenda mabaya. Mungu akauvua mwili wa Adamu akatoka. Ndio kwa sababu yeye ni Mungu. Sasa Adamu mbona alikuwa na ndani yake na Mungu, lakini Mungu aliondoka kwa sababu ya uchafu. Unaweza ukawa na Mungu lakini ukiwa wewe haujitambui, unajiachia achia, unafanya mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Mungu anauvua mwili anaondoka. Hawezi kuwa kwa shetani. Mtenda mabaya yoyote, kinachofanya mabaya ni roho mbaya ambayo iko ndani ya yule mwanadamu, roho ya shetani. Kama ni uzinzi, ni roho hiyo ya shetani, sio Mungu. Mungu ni ndoa. Mmenielewa watumishi? Mungu ni nini? Mungu ni Uunganishi wa ndoa, hiyo ndio Mungu. Lakini tofauti na ndoa ni nani huyo? Shetani. Sasa shetani akutumie na Mungu akutumie. Yaani shetani akutumie na Mungu akubariki tena. Eti inawezekana mtumishi? Au unakaa kona pembeni? Mungu akutumie na shetani akutumie. Hawezi kumwona Mungu. Hata kama ni baraka zake zinafunga, kwa sababu hauwezi kubarikiwa na shetani na Mungu wakati bado unamtumikia shetani. Kwa hiyo ndio maana huko kanisani tunafundishana habari ya kuacha mabaya ili kusudi Mungu tumuone katika maisha yetu. Unaona sasa? Tunafundishana kabisa kwamba acha uzinzi, acha kuchati, acha hiki, acha hiki. Nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu unahama. Unahama, unamwacha mwanadamu hana peupe roho ya giza. Yaani ufalme wa Mungu unakaa ndani yako na ufalme wa giza unakaa ndani yako. Lazima mmoja anaachia. Lazima mmoja ataachia, atasaliti, ataachia, na atakayeachia wa kwanza ni Mungu. Atatoka kwenye giza, au shetani anatawala, anakutawala wewe sasa. Mungu gani wewe tunaomba hivyo? Sasa jichunguze. Tunaomba sawa. Angalia sura njia zako. Pachia, kamata, sogeza, pachia, piga nini nini nini, pachia, tunapiga mpaka tunaruka mpaka jasho kutoka. Kinachofuatia chunguza njia. Ili sasa yale maombi yajibiwe. Umeelewa tu cha Mungu? Yale maombi yafanyaje? Yajibiwe. Sio pachia kutoka hapa. Hello honey, sweetheart, nini nini. Tena yaani umetoka kuoga. Tena unaingia tena kwenye utono. Pachia, pachia, unatoka kwenye maombi ile usiku. Mpenzi, toka kwenye maombi hani. Yaani nimechoka kweli kweli kuombea mpenzi wangu. Mungu atakuona, Mungu atakuona wewe kama wewe ni kopo. Utaombaga hivyo kila leo, utaombaga hivyo hivyo, lakini hautaona mwanga ukitendeka wowote katika maisha yako. Ndio maana tunazuiliwa ubaya, kwamba ukichagua mbivu ni nini? Mbichi ni nini? Mbichi. Ukiamua kunyooka kwa Mungu, nyooka ili umuone nani? Mungu. Si tumenyoka. Mimi nimenyoka nikiwa bado na miaka 23 jamani. Yo mawe. Nikanyooka 23. Mpaka leo nimenyookaga. Sijawahi kupinda kwa Mungu mpaka leo. Na Mungu namuona, namshuhudia, nikimwita anaitika. Hajawahi kunipungukia hata kidogo, hajawahi. Yaani mimi chochote kile niseme nikianzishe hiki, anasema nianzishe gorofa nijenge, hata gorofa la kuzidi hili, hata la tano, kama nianzishe na hela sina, nikianza tule msingi, hata kama nikiwa na milioni 10 tu, nikisema nianze sasa, mafundi ya njooni na milioni 10 tu hapa, tuanze kazi, nakwambia linaisha na halisimami. Halisimami, ni brrrr, na ni kwa muda mchache limeisha. Kwa sababu tayari Mungu ashanibariki. Hata kitatoka wapi yeye anajua tu. Mimi ukiniuliza kitatoka wapi mimi sijui. Mimi sasa mimi napata na najenga. Hizo hizo ndogo ndogo najenga. Atukuze mfalme. Huyu mama ni Freemason, hakuna cha Freemason. Hakuna. Mungu ameshanipa, ameshanibariki. Mungu akishakutamkia baraka hazisimami, hazisimami. Kwa sababu naona unajua jinsi ya kujicontrol, unajua jinsi ya kuishi na Mungu. Haleluya, mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mtawala. Tunautafuta sasa, tunautafuta mso, tunatafuta nyota zetu. Nyota zikija kudumbukia ndani yetu hazitakiwi zikute giza. Na ndio maana tunaomba hapa, Tunakung'uta giza lote, mageti yote ya kuzuia nyota zisiingie, tunapiga mageti yote. Piga geti la mageti ya kuzuia giza, ya kuzuia nyota isiingie, piga giza, piga laana za ukoo, piga, tunapiga vyote vinavyozuia nyota isiingie au ingie tena giza, ipige giza, tunaviondoa ili kila kurudishwa hapa sasa inatakaswa, inatakaswa, inang'aa. Ikija kudumbukizwa ndani yako isikute giza. Ikikuta giza inafunikwa na ile giza tena. Na ndio maana sasa tumia nguvu kubwa, hebu pande kidogo. Jamani. Tumia nguvu kubwa mpaka tia jasho. Haleluya mfalme. Na ndio maana tunaomba, tunakomboa nyota zetu. Mungu Baba anazitakasa, anazitolea giza. Hauwezi ukapewa nyota ambayo shetani anaitumia. Amekunyang'anya, halafu anaitumia. Si imeshachafuka hiyo? Imeshapigwa giza, imeshachafuka. Kwa Mungu anachofanya, anaiokoa, anaitoa kule. Akishaitoa kule, anaitakasa, anaisafisha, anaitolea giza la shetani, alafu anakuwekea wewe. Atukuzwe mfalme ZumaridiNews. Anaitakasa kwanza. Huu muda wote tunaomba, Mungu anazikomboa tu. Tunaomba, Mungu anaziokoa tu. Anazitoa tu kule chini, anazileta mahali hapa. Anaanza kuziosha, kuzitakasa sasa. Kuzitolea uchafu wote wa kuzimu. Uchafu wote wa maagano ya kuzimu, makafara yale anatoa. Akishatoa inang'aa, inaletwa sasa kwako kama jinsi ulivyozaliwa, ulivyoumbwa nayo, anakuletea. Sasa na wewe sasa, huku nyota inaoshwa, na wewe unaoshwa kwa maombi. Nyota inaoshwa, na wewe unaoshwa kwa maombi, ili kija kwa kuingia isikwame, au ikiingia ndani yako isibebe, isikute giza, inapita giza. Ndio maana tuko hapa tunafanya maandalizi makubwa. Mungu Baba ametusomea ramani kule, na tumegundua maadui zetu wengine wameshaanza kufa. Tumegundua maadui wengine wameshaanza kupata maadui, mapigo wameshaanza kupigika kule. Maadui tumewajua, wengine wa mashuleni, wengine wa matumboni, tumewagundua. Na ndio tunaanza kuomba hapa. Tuna maombi haya ni maandalizi ya kubeba nyota yako. Unaandaliza na bibi harusi. Bibi harusi anajua kama mwezi fulani navaa shela, mwezi fulani naingia sasa kwenye ndoa, kwenye kuolewa. Kwa bibi harusi wa bibi harusi wa zamani walikuwa wanakaa ndani mpaka mwezi mzima, hata miwili. Anafanyia yale makunde, si manini yale, manini yale. Anakondola manini? Makaranga, madengu, yanasagwa madengu. Alafu anaweka kwenye kachumba, atoki ndani. Akitaka kutoka chooni, Mungu anafunika, Mungu anafunika, Mungu anatoka amefunikwa mwanamwali. Anajisaidia, anarudi ndani. Anasuguliwa mwili mzima, anasuguliwa, anatoa nini? Si uchafu. Ili ampokee nani? Si mume wake. Akiwa anang'aa, mume avutie kwa mume. Anawekwa chumbani, anatengenezwa. Wapo wale wamama ambao Waswahili waliotengeneza wale watu kama hao. Wanasaga makaranga, wanasaga na madengu, wanamdodeka. Wanaanza kumsugua. Sugua, toa, toa uchafu wote, toa giza lote, toa wewe. Mwanaume siku anamwona bibi harusi mke wake hivi kama sio yeye. Mbichi, yuko hivi. Anang'aa. Mume anafika tu, ni yeye amependeza mwanamke. Mume anamfurahia mke kapendeza. Sasa wewe mume wako ni Mungu. Wewe ni kanisa, ni kama mke. Lazima uwe na maandalizi ili upokelee vizuri, umpokee Mungu vizuri, maana anakuandalia kitu kizuri. Kwa lazima yake na wewe ufanye, utolewe giza, utolewe uchafu, ili unapokuja kupokea kile kitu kizuri cha kimungu kinakuta ukiwa msafi, kinafika kinadumbukizwa ndani yako safi. Haleluya, mfalme Zumaridi. Mwanadamu usicheze na kitu kinaitwa nyota. Dunia nzima hii inahangaika umasikini kwa sababu wamebebwa nyota zao. Dunia nzima unakuta watu wanatembea wanatafuta kazi mpaka wanakuwa kama kina mzee Kaizo wanazeeka hivi na wamesoma. Mpaka Hatua alikuwa babu miaka 90, hajawahi kuajiriwa. Akiajiriwa ni miezi 6, mwaka mmoja anafukuzwa. Nyota zimeenda. Hata akiweka kitu gani pale akiendi. Nyota. Mtu anahangaika, amesoma, kazi hamna, amebebwa nyota. Nyota ndiyo mvuto, nyota ndiyo ngekeo, nyota ndiyo baraka, nyota ndiyo kila kitu. Ukitolewa nyota ni sawa na kopo. Leta kopo la mafuta humo ndani. Wewe acha wewe. Acha wewe. Usione wanadamu wanalia dunia mpaka anajinyonga. Usione mtu mpaka anatamani ajidumbukize chooni afe. Anatamani ajining'inize. Wewe kwa sababu la Mungu wazie hayo. Kwa sababu umezungukwa upo na utukufu wa Mungu, wazie hayo. Unaona haya mafuta? Fungua. Haya ni mafuta. Sasa hapa mafuta na hiki kibebeo cha mafuta, kipi cha thamani humu? Kipi cha thamani humu? Sasa haya akitoka yote, akatoka yote, akatoka yote, akatoka, bakia kopo hili. Bakia kopo hili. Je, hiki ni afu nikaitupa hapo. Unaweza ukaliokota? Kazi gani? Lakini je, hawezi kuokota? Hawezi kutoa mafuta. Si utayaokota? Ili kwa sababu alafu unaenda kutumia mafuta yaliyomo humu. Sasa mafuta yakitoka humu ni sawa na mwanadamu aliyetolewa uhalisia wake, anakuwa kopo. Mtumishi, usiombe. Sawa na mwanadamu akitolewa uhalisia wake ukatolewa, ni sawa na kopo ambalo halina chochote. Ndio unakuwa hivyo, hauna uthamani. Hata kipita mtu anataka akapiga teke kopo, akalipiga teke, hii nalo hili hiyo ni maskini, maisha yenyewe ndio maisha gani? Wewe ni mtu na wewe. Wewe si marehemu tu wewe. Mtu gani hamna hata 100 wewe. Wewe utasema ni mtu. Unapiga teke na watu ovyo, unasema ovyo kwa sababu wewe ni sawa na kopo. Hata kwenye familia hawawezi kukusimamisha uongee neno. Utaongea neno wewe ni kopo. Utawaambia nini kopo wewe ni familia yako? Kuna wengine ambao wamebarikiwa baraka za kuzimu, wamekaa kwenye familia. Alafu wewe uinuliwe kopo, utoe neno. Watainuliwa wale ambao wanaonekana na mwanga, ndio hata kama ukiongea mabaya yatafuatwa. Hata wewe ukitaka kuongea zuri halitafuatwa kwa sababu wewe ni kopo. Hata ungeongea jambo zuri gani, lakini yule mwenye mali akaongea baya, yule mwenye mali atasikilizwa kwa sababu ni mzito. Wewe kopo usikilizwi, hata kama umeongea neno zuri kiasi gani halisikilizwi ng'o. Apewe sifa mtawala. Tunachokitafuta ni mafuta haya, ni nyota yadumbukie ndani ya makopo. Sisi ni makopo saizi, na tunahangaikia sasa uhalisia wetu urudishwe. Ndio tunavyohangaika hapa saizi, maombi, sherehe hizi sadaka tunazitoa, hizi sadaka tunatoa sadaka, tunapambana, tunatoa kwa jasho, tunachinja, tunafanya maombi, tunahangaikia uhalisia wetu Mungu apate kurudisha. Abiwe sifa ZumaridiNews. Na ndio maana tuko hapa na hatuna sehemu nyingine ya kwenda kuomba uhalisia isipokuwa ni huyu Mungu ambaye kwa macho yetu tumemuona ni yeye. Kwa macho yetu tumemuona ni yeye. Tumeona watu wamepona, tumeona bila kusimuliwa. Mwanga wa kwamba ni Mungu tunao. Mwanga wa kwamba huyu ni Mungu tunao. Wakujua huyu ni Mungu. Kwa hizo zote ni tunazopata. Mwanga wa kwamba ni Mungu tunao. Sasa kama tunao huo mwanga, sasa ndio tunataka tuupanue. Upanuke katika maisha yetu.
Wetu tumepewa makalama makubwa, lakini makalama bila nyota mama yatatenda nini? Shetani mwenyewe ukienda kwake akikuona una chochote, anakuona huwezi chochote, maana una chochote. Ili akupe cha kwake, anakwambia nipe mama yako nikupe nyota. Na nyota anayokupa anakupa kadogo, sio kubwa. Leta mama yako, unamtoa, leta mjomba wako, unamtoa, leta mtoto wako, unamtoa, leta shangazi yako, unamtoa, leta baba yako mdogo, unamtoa, leta mpaka ukono umalize kwa kanyota kadogo tu. Lakini leo sisi tunasotea sio kanyota kadogo, tunasotea nyota zetu tulizoumbwa nazo, sio kadogo. Amina, haleluya. Sio kadogo, lile lile likubwa ambalo Mungu ametuumba nalo ndio tunalitafuta, tutalipata. Sema nitalipata. Sema huyu ni Mungu, nitaipata. Ila natakiwa mimi nitengeneze njia zangu. Ila natakiwa mimi nitengeneze njia zangu. Ila natakiwa mimi nitengeneze njia zangu ili nipate haki yangu, ili nipate haki yangu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Upate haki yako. Haki yako lazima uipate. Wewe si mwana wa Mungu? Wewe ni mwana wa Mungu. Kama nilivyokuwa naomba kule juu, Baba, hawa ni wako na mimi nasafiri na wakabidhi mikononi mwako. Ndivyo nilikuwa naambia Mungu huko kwenye maombi kule juu. Kwa ninawakabidhi mikononi mwako Baba. Hawa ni wa kwako, mimi sio wa kwangu. Ni wako wewe uliwaumba na ukawaleta chini ya jua hapa. Na mimi nakurudishia wewe na kukabidhi. Watembee ndani ya nguvu yako, walale ndani ya nguvu yako, waamke ndani ya nguvu yako, kila hatua apige ndani ya nguvu yako. Ni wako. Wakienda vibarua vyao, waende ndani ya nguvu yako. Uwatenge na magonjwa, watenge na ajali, watenge na vifo, watenge na kulazwa, watenge na vyote. Nilikuwa namwambia Mungu kule, watenge, ni waache salama na nirudi niwakute nini? Salama katika mikono yako. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tusiache kuomba. Sawa? Majibu yetu yako ndani ya maombi. Majibu yetu yako ndani ya nini? Yako ndani ya maombi. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Zumaridi. Tembea dunia nzima. Hayupo. Naongea hayupo. Hakuna, kuna kule kuna propaganda. Hakuna Mungu. Hakuna mchungaji kule. Hakuna. Hakuna bwana kule. Kuna bwana wa kopa, wa jembe, wa kisu, wa karanga. Ndio yuko kule. Hakuna mwokozi kule. Hakuna mwokozi kule. Kuna uzinzi, kuna uchawi huko. Hakuna mwokozi, hayupo. Tembea uone. Hakuna mwokozi. Kuna uchawi, kuna uzinzi, kuna ulevi. Ndio leo kule kwa wachungaji. Hakuna kitu kule. Wamejifunika mapazia hivi, lakini ndani ni uozo, uozo mtupu. Kwa ule uozo wanawaambukiza mpaka waumini. Hamna kumwona Mungu. Wewe unabakia tu yale maigizo tu, mimi nasema kanisa la kiroho, nasema hakuna chochote, hakuna ibada pale. Mimi nasema kama wanaume wanaozuia wanawake zao wasisali kanisa. Ainuliwe Mungu wetu chini ya juu. Shika haya ninayokuambia. Shika. Shika kabisa haya ninayokuambia. Hakuna imani kama hii, tafuta kote. Huyo Mkenya aliyeonyeshwa hapa, Kenya hamna kanisa. Eti watumishi. Kenya hamna kanisa. Kwa nini Mungu akamuonyesha wakati akiwa Kenya? Nairobi. Akamuonyesha Mwanza, Tanzania. Huyu ndio mwokozi wa dunia. Huyu ndio mwokozi wa dunia.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nikikuficha wewe, nikakuacha na mambo yako yafanye, nisikwambie, nitakuwa nimekupoteza. Halafu uje kwangu unaleta sadaka yako unipe nile, halafu nisikwambie mabaya, utamwona Mungu? Mbingu utaiona? Sisi hapa tunaabudu twende mbinguni mama. Tunavua hii mii, tunaenda katika ufalme wa Mungu. Sasa nisipokuambia wewe sitakuangusha. Sitakuangusha. Nisipokuambia wewe sitakuangusha. Sasa msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hata Yesu alisimamia kweli wakamchukia kupitia ile kweli aliyosimamisha nayo. Kwa mimi ni msema nini? Kweli. Ili wewe nikuokoe, ili nikusaidie, ili Mungu umuone katika maisha yako, lazima nikuseme ile kweli. Ili kweli ukiifuata Mungu umuone kupitia kweli. Kweli inamwacha mtu huru, kweli inamfungua mtu na mwacha anakuwa huru, ile kweli. Ukikataa kuifuata kweli, utakandamizwa na adui tu siku zote. Ili ukikubali kweli itakuacha huru. Hata Yesu aliwaambia, nimekuja kuleta kweli duniani ili mpate kuwa huru. Ninyi Mafarisayo, nimeleta kweli kwenu, fuateni kweli niliyoleta ili waweke huru. Wakakataa, wakamtukana. Wakamtukana. Sasa na mimi nawaambia nini? Nimeleta kweli kwenu, na kweli lazima niseme nini? Kweli. Ningekuwa mimi na mimi kona mengi, yaani ningekuacha na makono yafanye. Sasa mimi nafanya, wewe tuyafanye wote, ili mwisho wa siku tukaungue moto wote. Lakini useme mimi sifanyi kona, na wewe ukitaka kona usifanye. Tuwe kitu kimoja kati yako wewe na mimi na Mungu atuone. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kweli ya Mungu inamwacha mwanadamu huru. Mbingu sio kama soko kuu la kwenda muda unaotaka tunahemea unarudi. Mbingu ina sheria zake kuipata, na wewe lazima kuondoka. Hakuna binadamu atakao ulimwenguni humu milele, lazima kuondoka. Hata kama ni lazima kuondoka, kwa nini usitengeze njia zako? Kwa sababu ni lazima kuondoka. Lazima kuvua mwili, lazima kuondoka. Kama lazima kuondoka, na nimekufundisha kwamba njia hii hapa, alafu unang'ang'ania hii hapa, siku ukiondoka na hiyo umeng'ang'ania ambayo sio nzuri, inakupeleka hapo hiyo njia mbaya. Lazima kuondoka, ni lazima kuondoka, lazima. Kama ingekuwa sio lazima kuondoka, mpaka leo tungewakuta kina Yesu wapo, kina Paulo tungewakuta wapo. Wao ingekuwa ina haja sisi kuhubiri, tungehubiriwa na wao tu. Lakini kwa sababu lazima kuondoka, Yesu alikuwa ni mzuri sana, alifundisha vizuri sana, lakini mbona aliondoka na uzuri wake? Kumbe lazima kuondoka. Huu mwili lazima unafikia hatua unakuwa na kikomo cha kuishi. Huu lazima unakuwa hata ufikishe 100 na 100 kwa kizazi hiki. Kufikisha 100 kwa kizazi hiki, kwa udongo huu, kwa vyakula hivi, kuigonga 100. Kwa hiyo kizazi, labda Mungu atupe neema, tuombe atuongeze miaka ya kuishi. Lakini kwa vyakula vya mawali hivi, wali tutadumu na wali ndio mnaupenda wali kama huwezi. Labda ule magimbi utafikisha 100. Kwa kama lazima kuondoka, kwa nini sasa usiandae mazingira yako ya unakoenda? Eti hatuondoki. Eti hatuondoki kwetu. Tunaondoka. Sasa mazingira ya kuondoka kwako umeshaandaa. Si ndio unaandaliwa hivi sasa? Hivi ndivyo unavyoandaliwa unapofundishwa hivi, ndio unaandaliwa mazingira yako ya kuondoka wewe. Unaweza kuondoka mzee, unaweza kuondoka kijana. Mungu anajua mwenyewe kwamba wewe huyu nimeweka duniani akae miaka 2, Kupata kiongozi wa kufundisha mpaka kesho. Viongozi hawafundishi maisha baadaye, hawafundishi. Wanafundisha ujasiriamali tu, wakuvute hela zako. Wanafundisha mafanikio tu, utapata mtaji wa magari, wa majumba, wa mke mzuri, wa mke mwenye hips nzuri, utapata sijui viwanja, utapata magari mazuri. Hawafundishi kesho yako. Maana kesho yako hawana hiyo kesho, hawana ndani yao. Kwa hawawezi kuandalia mpaka mazingira unakoenda. Hawawezi, hawana neema hiyo. Lakini leo Zumaridi kwa sababu ana neema hiyo, Mungu amemkirimia neema ya kukuelewesha mpaka unapokwenda. Anakupandia hofu ya dhambi kuikimbia, ili utende mema, ukutane na Mungu katika maisha yako ya baadaye. Sema amina, watumishi wa Mungu. Amina, haleluya, kanisa langu. Lakini yani yule anayesema kweli ndio anakuwa mbaya. Ndio anakuwa mbaya. Mimi kama nikikuhubiri madhabahu hapa nikakuponda, mpaka nikakusigina, mpaka nikakuacha hivi. Ninakusigina kwa sababu nataka upone. Sio nakusigina kukukandamiza, kukufukuza hapa. Nakusigina ili nikuponyeshe. Kilichomo ndani yako kitoke. Kitoke. Lakini kikuachia pembeni, tutaendelea tu. Lakini kugonga mbele za watu, tutaogopa hata kufanya mbele za watu. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mfalme ZumaridiNews. Sio kama unafundishwa unagongwa ili uharibu utoke. Unagongwa tabia zikutoke. Shetani ambaye yuko ndani yako atoke ili Mungu apate nafasi akae ndani yako wewe. Haleluya. Haleluya. Ndio hivyo watumishi wa Mungu. Simhubiri mtu mimi ili kumuua. Ila kama utataka kufa kufa. Kwa Mungu mimi nakuwa nimeshapona. Yaani kwa Mungu mimi ni mweupe. Siwezi nikaja kukuambia ubaya wako wewe madhabahuni nisikwambie eti mimi niogope kama utakufa kiroho. Kufa. Wewe ukifa kuna wengine wengi nimewaponyesha huku kupitia wewe nilivyokuhubiri wewe. Kuna wengine nimewaponyesha wengi huku. Kuna wengi nimewaponya. Kwa ukiamua kufa kufa. Na mimi kwa Mungu nina sababu tu. Yaani niko kwenye mstari, mwanangu umefanya vizuri, mwache afe. Atarudi tu, hana pa kwenda. Tena wapi ukateseke? Eti unaweza ukaniacha wewe? Uende wapi? Ugaruhe ukache. Mungu ndio huyu mmoja tu. Wewe kubali kusuguliwa. Dawa chungu ndio dawa inayoponya mgonjwa. Dawa ya Panadol inatuliza tu. Mimi siwezi kukupa Panadol. Siwezi kusimama hapa nikupa Panadol wewe. Siwezi. Dawa chungu ndio dawa inayofanyaje? Ndio inayoponya. Panadol inapoza. Panadol unaweza kuitafuna au ukaitafuna ukanywa maji. Lakini ikuacha chloroquine kutafuna kama utaweza. Lakini si kuponya magonjwa. Nikikupa mseto utaitafuna wewe? Lakini si kuponya. Nikikupa Crystal Pen uinywe hivi, Crystal Pen uinywe kwa kuinywa, utaiweza wewe? Lakini si kufungua kifua chako. Sasa wewe ukiona umegongwa, vumilia kabisa tu, usibebe hata mabegi. Wewe vumilia ugongwe, upigwe, upigwe, dawa ingie, Crystal Pen ingie, upigwe kabisa. Ili upone. Na kupitia kupona wewe na wengine wanafanyaje? Wanapona kupitia wewe. Kuna fikiri mchezo wewe? Haleluya. Amina watumishi wa Mungu. Nimempigaje leo? Hiyo sio kuvumilia. Ngoja niende. Nenda tu. Na mimi nimekuponya na kwa Mungu nimekuwa mweupe. Ukienda nenda kupona pona. Yes. Au sio mama Ushindi? Ni uongo mama? Mimi hata bibi Ushindi akinikosea unampiga mbele ya kanisa. Anapona. Tola gete mbingu wewe. Huwezi kuona mbingu kwa kupetupetiwa hivi.
Nimekufumania nakupenda tu mke wangu hivyo hivyo. Hivi una akili wewe? Ni mwanaume au ni mwanaume dume? Ni mwanamke mwanaume? Hivi ni mwanaume kweli wewe? Umemkuta kabisa mwanaume kupiga mlango, ukakuta show hiyo hapo inaendelea. Alafu na mke wangu vaa twende. Hivi una akili? Hivi zinakuingia simu? Vaa twende mke wangu nakupenda. Wewe acha mke wangu. Kwani unaweza kupiga ngumi? Unaweza kupiga mwanaume, mwanamke, mke wangu vaa, vaa. Unisubiri hapa nimalize na huyu. Umalize na huyu. Unaanza kupiga mwanaume, unapiga mwanaume, alafu unachukua mke wangu tu. Unamshika na kumshika hivi, twende mke wangu. Mke wangu nakupenda tu mke wangu. Kwani mke wangu mimi sikuridhishi? Yaani jamani kwa kweli mke wangu. Hivi una akili? Na kesho ataenda, na kesho kutwa ataenda, na ndani atakuletea. Atakwambia shuka chini. Na utashuka sababu unampenda. Na upendo gani wa kijinga huu? Unamtoka za meno haya. Ili akicheka asipendwe na mwanaume yoyote. Akionekana mapengo, hakuna muda atamsogelea. Ila kuheshimu. Subira asirudie. Piga meno yote ya mtoto. Unamwambia mke wangu nakupenda. Kwani mke wangu mimi nimekosea nini mimi? Uridhiki. Twende mke wangu tukaoge. Umeshaoga mke wangu? Umeoga, umemtoa kule, umeoga saa ngapi? Wewe utakuwa ni mwanaume bwege. Na mwanamke atakuendesha, atakupeleka mpaka ipo siku utamkuta na mwanaume ndani ya nyumba yako. Utamkuta kwenye kitanda chako. Kwa hivyo ukimfanyia hivyo. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Sema amina kanisa pale. Lazima mwanaume aonekane mwanaume, mwanamke aonekane mwanamke. Mungu Baba ni mwanaume kwetu. Kwa lazima tufuate anachokitaka yeye. Sio kama sisi Mungu atufuate sisi. Sisi ndio tunataka tumfuate Mungu anachokitaka yeye. Mimi Mungu nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Tufuate ili tumuone akitutendea katika maisha yetu. Tubarikiwe na mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.